My daughter, you compromised by yourself and you opened the door for the enemy. This caused the heavens to close above you. And so you've been operating under the cloud of darkness until the Lord, by grace, He has reached you again through His word. The Lord is telling me to tell you, I have forgiven you. I've forgiven you. I've forgiven you. I love you again. I embrace you. I will restore unto you every wasted time in your life and every limited gift that the devil had messed up. The Lord is saying, I recover it now. I therefore baptize you with the Holy Spirit of God. Receive the Spirit of God. Yes, receive the Spirit of God. He is sanitizing you to the depth of your heart, to the depth of your life. He's sanitizing your mind, your soul, your spirit, your inner man. He's sanitizing the whole you to the glory of God. I lay my hand on you as a God-fearing servant of God. You shall stand this time. And the nature of destruction that you will cause in the kingdom of darkness shall be unexplainable. And because when the Lord chooses to restore, He does it to the fullest. In the name of Jesus. E Baba, tena kwa jina la Yesu, roho ya kuregea nyuma na iharibu juu ya maisha haya, roho ya kuvunjika moyo katika safari ya wokovu, katika vitu vya Mungu, ninaiharibu juu ya maisha haya katika jina la Yesu Kristo, nikiwa ninamhofu Mungu kwa madhabahu haya matakatifu, ninakubatiza kwa jina la Baba, jina la Mwana na Roho Mtakatifu. Pokea nguvu mpya, mamlaka mapya, roho mpya. Pokea mafuta, pokea mafuta. Vunja nira za ibilisi, nira za shetani, nira. Lord is repairing it. He's repairing it. He's repairing it. The Lord is repairing it. He's repairing it to the glory. Yes. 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 Let it come out. Let it come out. Yes. Let it come out. Let it come out. Let it come out of her. Let it come out. Vomit it. Itoe kwa jina la Yesu. Itoe kwa jina la Yesu. Yes. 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 Freedom. Freedom. Chochote ulilishwa kwa njia za dhambi, chochote ulinyweshwa katika njia za kishetani, unakitapika sasa, kinatoka ndani mwako. Bwana anakuosha kwa jina la Yesu Kristo. Bwana anakuosha. Reverend Ann, weka mkono wako katika tumbo lake. Weka mkono wako tumbo lake. And tonight, kama Ambavyo magonjwa yanaletangwa na machafuko ya tumbo, hivyo ndivyo inavyofanyika kwa ulimwengu wa kiroho. Chochote shetani alikulisha, ninakiharibu kwa damu ya Yesu Kristo. Pokea utakaso. Yes. Somebody get me a glass of juice. Get me a glass of juice.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Thank you, Father.
Uniguze Bwana mara tena, uniguze Bwana mara, uniguze mara tena, uniguze Bwana mara, uniguze,
Uniguze Bwana mara tena, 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 uniguze Bwana mara tena.
uniguze, guze. Oh, oh, oh. Ninatamani mguso wako. Uniguze, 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 uniguze. Thank you, Lord God Almighty, for deliverance, for healing and restoration. Thank you for transformation. Namuinua mtumishi wako mbele zako, na mtawaza binti huyu katika haya madhabahu as the carrier of the Lamb of God. Nuru yako ikaangaze ulimwenguni katika midomo yako na kubariki na neema ya kutamka vitu, na hivyo ndivyo vitakavyotendeka, na kujaza na nguvu za Roho Mtakatifu. Abba Father, katika mikono yangu there is a glass of juice. Mpendwa amenunua tu nikunywe ninapohubiri. Mbariki Bwana, bariki mke wake, bariki watoto wake, tukuza kazi ya mikono yake. Na sasa nainua glasi hii mbele zako, sio juice tena, bali ni damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Abeli. Kwa damu hii namfanyia binti huyu agano. Agano la kwanza ni agano la utimamu wa mawazo. Agano la pili ni roho na uweza wa kupambanua baina ya vitu vilivyo vizuri, vitu vinavyokubalika na vitu vilivyo sawa. Hivyo ndivyo atakavyovipokea kwa mapenzi ya Mungu. Kwa agano hili natangaza, hautarejea nyuma kwa wokovu. Utamtumikia Bwana na kumhofu Mungu na kulinda utakatifu hadi mwisho wa dahari. Mwanaume atakayekupata kupate umeokoka, akupate ukimtumikia Mungu. Watoto wako wajue mama ameokoka, anampenda Mungu. Mazingira yathibitishe mama, dada huyu ameokoka, anampenda Mungu. Agano la tatu na kufanyia ni kibali ndani mwa familia, ndani mwa huduma huu na huduma zingine katika community. Kibali na pesa, kibali na utajiri, ufanisi. Na kwa sababu yako hata kule unakofanya kazi, basi na wao wapate heri, waishi kwa sababu unaishi, wafanikiwe kwa sababu unamwabudu Mungu. Njia zao zilizofungika zifunguliwe, kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba na wakati Yakobo alipohisi ya kwamba amekomaa, alipoona mke wake Rachel akiwa na uwezo wa kushika mimba, akamwambia baba mkwe, tafadhali sasa niachilie nitoke Na mabibi zangu wawili pamoja na watoto wangu, na kama kuna chochote nilikufanyia kazi na uko nacho unilipe niende. Maandiko anasema Labani akakataa kumwachilia. Yakobo akataka kujua mbona hutaki kuniachilia. Labani akamjibu akamwambia, nimeenda kwa mganguzi kutaka kujua mbona ninanawiri zaidi, na mganguzi akaniambia ya kwamba ni kwa sababu ya Yakobo kukaa pamoja na wewe. In other words, we are the trees of life. People can excel because we have prayed for them. People can succeed because we support them. And as a result of this new covenant, maandiko yanasema do this in remembrance of me. Hiki ni kikombe cha damu ninakupea, kitaponya na kuondoa kila aina ya tamaa ya dhambi, tamaa ya ulimwengu huu na anasa za ulimwengu huu katika jina la Yesu. Mahali popote pana vidonda ama infection kwa sababu ya meza ya shetani ulioshiriki chakula kwacho, inaenda kuponya na kusafisha. Na wacha ibainike tendo hili la imani limefanya waziwazi mbele za mashahidi wa injili ya neema kwa makubaliano na watumishi wa Mungu wanaomhofu Mungu katika haya madhabahu, and that you shared the same cup with an apostle of Christ. Somebody help us stand. Help us stand. And again, in the name of Jesus, servant of God, I usher you into newness of life. Bwana awe nawe. Bwana akusaidie. Bwana kuongoze. Bwana kuneemeshe. Mungu akuonee huruma. Kurasa mpya ikafunguliwe. Kurasa zile chafu zisahaulike. Roho wa Mungu azifute katika mioyo ya watu. Na wacha ibainike wazi ya kwamba leo hii Jumapili hii Bwana amekusanyisha watu mahali hapa na akapendezwa na mtu. God be with you. Somebody help her to where she sits and serve her.